Odinga kutupilia mbali vitisho vyake Rais William Samoei Ruto kwamba watakiona cha mtema kuni mnamo siku ya Jumanne tarehe 2 Mei iwapo wataweza kuthubutu kurejea kwa barabara kwa maandamano yao ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media, tafadhali zidi kupiga subscription. Raila Odinga baada ya kuweza kurejea hapa nchini kutokea taifa la Dubai ambapo alikuwa ameelekea kwa ziara ya wiki nzima, ameweza kutupilia mbali madai ya Rais William Samoei Ruto ambaye aliweza kuyazungumza upande wa Kajiado kwamba watakiona cha mtema kuni iwapo wataweza kuingia kwa mabarabara kuanzia wiki ijayo mnamo siku ya Jumanne. Odinga alikuwa anayajibu maneno yake Rais William Samoei Ruto ambaye aliweza kunena hivi.
Nataka niwaeleze hawa majamaa, enough is enough. Kama hamutaki tuongee kule bunge, mjipange.
Odinga aliweza kusema kwamba kutokana na ongezeko la bei ya sukari hapa nchini, ongezeko la bei ya chumvi ambayo haijawahi ongezwa bei yake tangia Kenya ilipopata uhuru, pamoja na kuwaadaa Wakenya kwamba unga umeweza kupunguzwa kutokea shilingi 170 hadi shilingi 150 ya unga wa mahindi hapa nchini. Ataweza kurejea barabarani kuanzia siku ya Jumanne, kwani lengo lake ni unga uweze kuteremshwa hadi shilingi 100. Odinga pia aliweza kuzungumza kwamba kile ambacho kinaendelea upande wa Shakahola, upande wa Kilifi kuhusiana na Pastor Paul Mackenzie pamoja na Ezekiel Odero waachwe ama wasije wakafungiwa, waachiliwe huru kwa sababu baba yao yupo Ikulu Kuu, akimaanisha Rais William Samoei Ruto, kwa sababu wanafanya kazi pamoja. Zidi kupiga subscription na rejea na mengi zaidi, kitu ambacho kiliweza kufanya Odinga kuweza kusema kwamba Rais William Samoei Ruto wanafanya kazi pamoja na Pastor Paul Mackenzie pamoja naye Ezekiel ni kwamba Ruto anazidi kuwanyanyasa Wakenya pamoja na kuweza kuwadanganya kwamba atapunguza bei za bidhaa hapa chini.